Kuzamia kiundani sura ya 6. Kwako mwalimu.
Shukran. Sura ya 5 ni sura ambayo nasema kwamba katika Nguu za Jadi ni sura ambayo kuna mambo mengi sana ambayo mtu ambaye anafuatilia kitabu hiki sana na anasoma na ni mpenzi na mkwasi wa kitabu cha Nguu za Jadi, si mwanafunzi peke yake, kuna watu ambao wanasoma tu kazi za fasihi wanafurahia. Sehemu hii kuna vitu vingi vilijitokeza sana. Kwa hivyo sura ya 5 kimuktasari, vitu ambavyo vilijitokeza katika sura ya 5. Jambo la kwanza ni kwamba kuna baadhi ya siri ambazo zilijitokeza pale. Siri ya kwanza ni kwamba Ngoswe ambaye ni mtoto wake Mtemi Lesulia si mtoto wake, ni mtoto wa rafiki yake. Kumbuka nikianza Nguu za Jadi niliwaambia kwamba hamna mwanaume ambaye alimpenda Sagilu katika nchi hii ya Matuo, kwa sababu mwanaume yote ambaye ana ndoa hakuwa anampenda, kwa sababu yeye alikuwa kazi yake ni kubomoa, hakuwa anatengeneza, ni kunyang'anya watu wapenzi na wake.
Bomoa.
Nakumbuka katika sura hii ya 5 ananyang'anya mpaka mtoto wake. Unakumbuka sura ya 5 kuna Mashauri ambaye ni mtoto wake Sagilu ambaye alikuwa na mchumba anaitwa Cheia. Cheia ni mtoto mdogo kama mtoto wake mzee Sagilu. Alianza kimzaha mzaha na mwisho wa siku akamchumbia huyu Cheia. Cheia ambaye alikuwa mpenzi wa mtoto wake Mashauri, mtoto wake Sagilu, akamnyang'anya mchumba. Isitoshe mwishowe tunapata kwamba mkewe Mtemi Lesulia ambaye anaitwa Nanzia alikuwa na watoto wawili. Mtoto mmoja ambaye hayupo sasa hivi tunavyozungumza, yupo kwao nchini, alikuwa amezaa na Mhindi. Kwa hivyo Nanzia alizaa mtoto wake wa kwanza na Mhindi. Kisa na maana ni kwamba baada ya ndoa ya Mtemi Lesulia na Nanzia kufungwa, walikaa muda mrefu bila watoto. Kwa hiyo kakawa na matatizo ya kupata mtoto. Na wanawake ni wanawake tu, sijui huwa nani anawaambia kwamba wanataka kutafuta namna ya kuhakikishia mumewe kwamba kila kitu kipo sawa. Kwa hivyo Nanzia alitoka nje ya ndoa, na ajabu ni kwamba alifanya mahusiano na Mhindi. Lakini sasa hata wewe ukitaka kudanganya katika mahusiano, si utafute kitu ambacho angalau unajua wewe ni Mwafrika. Wewe ni Mwafrika, unafanyaje mahusiano na mtu ambaye ana asili nyingine tofauti?
Na mzungu kwa mfano.
Kwa sababu mtoto akijitokeza tu tutaona huyu mtoto naye si wa Bili, huyu mtoto si wa Bili. Kwa sababu kwanza kabisa rangi, nywele haifanani. Sasa huyu mwanadada alifanya makosa, akachumbiana na Mhindi, akapata mtoto. Na mwishowe anasema kwamba huyo mtoto alienda kwao na babake, kwa hivyo akabaki bila mtoto. Na baada ya muda akapata mtoto, sasa akajifungua mtoto wake ambaye Mtemi Lesulia alikuwa anajua kwamba ni mtoto wake. Alijuaje kwamba sasa siri ilitokea wapi? Kwamba Ngoswe si mtoto wake Mtemi Lesulia. Wakati Mashauri alikuwa akiona kwamba kuna uzoefu fulani uliopo baina ya Cheia na babake mzee Sagilu, alitembelewa na Ngoswe wakati mmoja. Ngoswe akawa anamwambia kwamba afungue macho kwamba huyu mzee, na kwa mzee kwa maana hii alikuwa anamaanisha baba yake, uhusiano na ukaribu uliopo baina ya hawa watu wawili Cheia na mzee Sagilu si wa kawaida. Kwa hivyo akawa anamwambia fungua macho uone kuna kitu ambacho hakifanyiki sawa hapa. Na baada ya kuambiwa hivyo akawa hamwamini. Unajua hata kama ni wewe babako mzazi, mtu akwambie ati babako mzazi na mpenzi wako kuna sasa utaona hata unaweza kugeuka ukampiga huyu mtu ukaona hapana, huyu ni babangu mzazi.
Wako karibu sana.
Hautarajii kitu kama hicho kifanyike. Kwa hivyo Mashauri akawa anaona hapana, huyu Ngoswe pengine kichwa chake ni kibaya. Unajua Ngoswe alikuwa anatumia mihadarati sana, analangua dawa za kulevya, anatumia mihadarati, alafu alikuwa ameishi maisha ya kudekezwa sana katika pesa. Kumbuka mamake ambaye ni Nanzia alikuwa anamiliki biashara nyingi sana, na babake ni Mtemi, na Mtemi ni mfano wa rais katika nchi. Kwa hivyo huyu ni mtoto ambaye tuseme kama ni mtoto wa rais kwa mfano. Sasa huyu jamaa alikuwa amepewa biashara nyingi, zile biashara za nyumba alizokuwa akiendesha na ardhi alizokuwa akiendesha Mtemi, alikuwa amemwachia yeye kuchukua kodi, ile mnaita rent katika Kiingereza. Kwa hivyo alikuwa anachukua kodi za nyumba katika mji wa Taria kote, biashara ambayo inamilikiwa na nani? Na babake ambaye ni Mtemi Lesulia. Lakini wanasema kwamba asilimia kubwa ya hizi hela alikuwa anazifyonza, anapelekea baba yake asilimia kidogo tu, kisha nyingine anatumia. Kwa hivyo alikuwa na pesa sana. Alikuwa na mtambo wa dawa, wa biashara za dawa ya kulevya. Alikuwa anashirikiana mpaka na wale polisi na wakuu wasimamizi wa ulinzi nchini kufanya hii biashara, kwa sababu baba yake ni Mtemi. Sasa huyu jamaa alikuwa na hela sana.
Alikuwa anapenda starehe vile vile na wanawake. Kwa hivyo akawa anamwambia Mashauri. Na unajua Mashauri, neno Mashauri tutaangalia baadaye tukianza kuzungumzia sifa za husika, kushauri, Mashauri. Akawa anaambia Mashauri kwamba wanawake hawa hawezi watosheleza na wanawake hawatawahi kupenda. Kwa hivyo usidhani kwamba Cheia anakupenda. Alikufuata kwa sababu ya mtego mmoja tu, ulimnasa na pesa zako. Kwa hivyo usijitie kwamba wewe ni mtu wa kwanza kuwa na mapenzi, kwamba unahuzunika, unasononeka kwa sababu ya msichana tu. Wasichana wapo wengi, alimradi una hela utapata msichana, usijali.
Utapata msichana tu.
Sasa wakati mmoja alimfumania babake katika hoteli fulani, hoteli ambayo inaitwa Planet. Alimfumania babake ambaye ni mzee Sagilu. Nani alimpeleka kule? Huyu Ngoswe. Ngoswe alimpeleka na gari, akamwambia kwamba babako yupo hapo ndani katika huu mkahawa na ameingia katika hoteli fulani kule juu. Kwa hivyo wewe mngoje hapa katika sehemu ya mapokezi, atatokea. Yeye naye akatoka akaenda akamwacha. Kwa hivyo Mashauri akaketi pale muda fulani, na alipokuwa ameketi pale akawa ameitisha sharubati, akainywa ikaisha, kisha nyingine akanywa, kwa sababu anangoja aone kwamba afumanie babake pengine, na unajua hana uhakika. Sasa alikuwa anajiuliza, na je, iwapo Ngoswe amenileta hapa na nifumanie babangu na nipate kwamba alikuwa na mwanamke mwingine tofauti, nitamwambia nini? Kwa sababu sasa ina kama nikana kwamba namfuatilia, naam, usherati wa babangu na maisha yake namfuatilia, na haipasi.
Namfuatilia baba. Haipaswi.
Muda haukupita, babake alishuka ngazi kutoka juu na Cheia mpenzi wake, wakiwa wanachekacheka, wakishikana, wakipigana pambaja na busu, wakiteremka chini. Na ndio ukweli ukamkumba kwamba babake mzazi anafanya usherati na mchumba wake. Sasa huyu mzee sijui ni mzee aina gani. Kumbuka nilikwambia tukianza alikuwa anataka Mangwasha. Huko nyuma kabisa sura ya kwanza. Mangwasha ambaye alikuwa mkewe Mrima. Akafanya mpaka Mrima akamtorosha kwake akimtaka huyu Mangwasha. Kukashindikana. Leo hii tunapozungumza ndio huyu huyu Sagilu amechukua mchumba wa mtoto wake. Sasa ukisikia kwamba wanaume ambao wanandoa walikuwa wampendi, ni ukweli. Kwa sababu kama mtoto wake mwenyewe hajasazwa, chukua mchumba wa mtoto wako ambao umemzaa wewe.
Mtoto wako na.
Alafu sasa ndio tukapata siri ya Nanzia. Kumbuka Nanzia kuna muda fulani alikuwa mgonjwa, akakimbizwa hospitalini katika sura ya 5. Alivyoenda hospitalini akalazwa, akatoa kila mtu katika kile chumba, akasema anataka kuonana na Ngoswe. Na Ngoswe akaja, siri ikatolewa. Siri ambayo aliambiwa ni kwamba mheshimu mzee Sagilu. Kumbuka Ngoswe ni mtoto wa nani? Mtemi Lesulia. Lakini leo anaambiwa heshimu mzee Sagilu kama babako. Na baada ya kuambia yale maneno, yule mama akakata roho na Nanzia akaaga dunia. Kwa hivyo akatoa siri kwamba Mtemi Lesulia hakuwa na mtoto hata mmoja. Kwa hivyo huyu mtoto wake alikuwa mtoto wa mzee Sagilu. Kumbuka mzee Sagilu ni rafiki yake wa karibu Mtemi Lesulia. Mtemi Lesulia ambaye alikuwa akimsaidia sana kufanya biashara zake za kiharamu na vile vile kukwepa kodi na kuwa fisadi. Kwa hivyo leo hii rafiki yake vile vile amefanya nini? Amemharamu mzee Sagilu. Amemharamu nani? Mtemi Lesulia. Katika sura hii ya 5 vile vile mambo ambayo yalitokea, Mangwasha alifutwa kazi na Chifu Mshabaha. Kumbuka alikuwa amefanyia Chifu Mshabaha kazi kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo Chifu Mshabaha alimfuta kazi. Wakati mmoja aliingia kazini akapata kwamba kiti anachoketi, sehemu ambayo anaketi, kuna mwanadada alikuwa ameketi hapo. Sijui ni njia nzuri sana ya kufutwa kazi. Unaenda kazini asubuhi unapata sehemu yako ya kuketi ama ofisini kwako mtu tayari ameketi hapo. Na ana majalada mengi pale anafanya kazi. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wewe hauna muda pale, unafaa kutoka. Sasa akafutwa kazi, akama akachishwa kazi. Katika sura ya hii ya 5 bado kuna mwanamke yule wa magari mekundu, huyu alikuwa anaitwa Sihaba. Sihaba vile vile alikamatwa baada ya kufumania na kugundulika kwamba anaendeleza biashara ya usherati na uzinzi. Alikuwa na ukahaba. Alikuwa na danguro sehemu fulani ambapo alikuwa anachukua watoto na wasichana wadogo anawaweka kule. Kisha watu wa matajiri katika nchi ya Matuo wanaenda pale kujivinjari, kisha wanalipa. Na hawa watoto pia vile vile wanapewa. Licha kwamba walikuwa wanalipwa, bado ni tatizo kwa sababu biashara hii kwanza ni haramu. Haufai kuwa na danguro na kuendeleza masuala ya ukahaba. Kitu cha pili, anatumia watoto wadogo. Kitu ambacho kiliuma sana ni kwamba baadhi ya hawa wasichana walipelekwa pale na wazazi wao, haswa mama zao. Mbona walipelekwa pale na mama zao? Mama zao waliwapeleka kama kitega uchumi.
Kwamba wewe una mtoto leo hii, kwa sababu wewe ni maskini, unachukua mtoto wako unampeleka katika danguro, kisha unalipwa hela. Baada ya kulipwa hela, mtoto anabaki pale anafanya kazi hii chafu ya kufanya nini? Kushiriki katika ukahaba. Kwa hivyo vile vile yeye pia akanaswa.
Ukahaba.
Na kitu cha mwisho kabisa ambacho kilitokea ni kwamba uteuzi mdogo au uchaguzi mdogo wa kuteua wanachama wa kugombea viti katika vyama mbalimbali vilifanyika katika sura ya 5. Na katika sehemu hii Mwamba yule wakili wa kina Lonare akamshinda mzee Sagilu. Kwa hivyo akawa anawania kiti cha ubunge eneo bunge la Matango. Kisha Lonare vile vile akateuliwa kupeperusha bendera kama mtemi katika chama cha ushirika. Kumbuka kuna chama cha ushirika na chama cha mamlaka. Chama cha mamlaka mtemi alikuwa ni Mtemi Lesulia, Lonare alikuwa anataka kazi hii. Kwa hivyo sura ya 5 kimuktasari ni hayo masuala ambayo yalijitokeza.
Naam.
Sasa leo hii tunataka tuangalie sura ya 6 ambayo ni sura ya mwisho.
Sura ya 6
Naam.
Twende basi sura ya 6.
Sura ya 6, siku chache kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, jambo la ajabu lilitokea. Jambo gani lilitokea? Lonare alipotea. Kumbuka Lonare ni yule kiongozi ambaye watu wanategemea sana, ni kama kiongozi fulani hii nchi. Sasa yeye ndio wanamtegemea sana. Kuna serikali ya mamlaka alafu kuna yeye.
Na serikali, alafu kuna yeye.
Nakumbuka yeye ana wafuasi wengi sana na ana mawakili na kadhalika. Sasa kampeni zimeisha. Unajua kwamba kuna sheria zile kwamba kampeni huwa zinafika ukingoni wakati fulani.
Naam.
Kabla ya uchaguzi hauwezi ukatoka ukaanza kupiga kampeni baada ya kampeni kufungwa rasmi.
Rasmi.
Utatupiliwa mbali kama mgombea, kwa hivyo utatolewa. Sasa muda wa kampeni rasmi ulikuwa umefika ukingoni. Siku chache zimesalia, watu wafanye nini? Wafanye uamuzi wa kupiga kura.
Pige kura.
Lonare alipotea. Nakumbuka si mara ya kwanza kupotea. Tukianza kitabu, Lonare watu walimlaumu sana kwa uchaguzi ambao umetangulia, kwamba yeye watu wakamuita msaliti, kwamba alipotea muda mchache kabla ya uchaguzi.
Uchaguzi.
Sasa sheria ilikuwa kwamba kama hayupo hawezi akapigiwa kura. Akajitokeza baadaye baada ya uchaguzi. Wafuasi wake wakawa na ghadhabu, wakasema kwamba yeye ni msaliti.
Msaliti.
Kumbe ukweli ilikuwa kwamba alitekwa nyara na wafuasi pamoja na wafanyikazi wa nani? Wa Mtemi Lesulia. Na alipotekwa nyara wakamshikilia sehemu fulani, ikafika kiwango kwamba watu wakadhani kwamba hayupo kabisa. Baada ya uchaguzi wakamwachilia. Sasa mara hii vile vile kitendo kimetokea tena, hayupo, ametoweka.
Ametoweka.
Kumbuka Mangwasha na Mrima pamoja na wenzake wanaendeleza kampeni. Na leo hii Mashauri ambaye ni mtoto wake mzee Sagilu anamuunga mkono Lonare ambaye ni mpinzani wa kisiasa wa babake.
Mpinzani wa
Kisa na maana alikasirika kwa sababu babake alimnyang'anya mchumba.
mke.
Unaona jinsi ambavyo mke analeta matatizo. Mtu amemwasi baba yake kwa sababu ya kitu kimoja, uchungu wa kwamba baba yake alichukua mpenzi wake, akasema liwe liwalo, mimi simpi kura. Kwa hivyo akatoka, likawa ni pigo kubwa sana kwa mzee Sagilu. Pigo nyingine tena, mtoto wake mzee Mtemi Lesulia ambaye ni Ngoswe ashajua kwamba babake si Mtemi Lesulia, babake ni nani? Mzee Sagilu. Na alienda kwa mzee Sagilu, mzee Sagilu akamhakikishia kwamba ni kweli, mimi ndio babako mzazi. Kwa hivyo tayari Mtemi hana mtoto. Huyu mtoto tunavyozungumza ni kijana vile vile na ana wafuasi wengi. Sasa huyu naye pia kwa kukasirika na kwa kuona kwamba Mashauri ni rafiki yake, akaenda akaegemea upande wa kina nani? Lonare. Kwa hivyo Lonare sasa hivi tunavyozungumza ana wafuasi wa kutosha, ikiwemo wa ndani wa Mtemi Lesulia, lakini sasa hayupo. Sasa Mangwasha, kumbuka, amefutwa kazi, kampeni zinaendelea. Kwa hivyo wakati mmoja wafuasi wa Lonare wakafanya kikao cha faragha kwake nani? Lonare. Kumbuka Lonare hayupo. Wakawa wanasema kwamba tutafanyaje? Lonare kiongozi wetu hayupo. Waketwa sisi, kumbuka kuna wakule wale matajiri. Waketwa wakasema, Waketwa sisi tuambie nini watu leo hii, tutaambia nini watu kwamba tena mwaliko wa mara ya pili kwamba kiongozi wetu hayupo.
Hayupo.
Mmoja akasema kwamba tutapiga kura liwe liwalo, kama ni yupo hai hayupo hai, sisi tutampigia kura, almradi jina lake lipo katika orodha ile ya wapigiwa kura, tutampigia kura.
Liwalo.
Huku magazeti na vyombo vya habari vinatangaza sehemu nchi nzima ya Matuo kwamba kiongozi wa chama cha ushirika hapatikani, Lonare.
Hapatikani.
Sagilu naye akafanya kitu cha ajabu. Sheria inasema kwamba baada ya kampeni kuisha hata wewe hufanyi kuzungumza kama ni mgombea. Yeye alivunja hiyo sheria.
Akazungumza katika moja kati ya vyombo vya habari na akasema kwamba anaomba kwamba jina la Lonare litolewe katika orodha ya watu ambao wanapigiwa kura, kwa sababu hatuwezi pigia mtu kura ambaye hayupo.
Hayupo.
Sasa ikawa ni kama kwamba watu wanataka kufanya haya masuala yawe sawa. Wakasema yenyewe ni kama ana jambo anazungumzia.
Hayupo.
Mamba ambaye ni wakili shupavu akaenda kotini akazuia kauli ya nani, Mtemi Lesulia, kwamba atolewe jina la Lonare litolewe katika orodha ya wapiga kura.
Orodha.
Akasema haiwezekani. Kwa hivyo wakiwa wanasubiri uamuzi wa kesi, na unajua kwamba kuna kiongozi hata hapa Kenya kesi zake akipeleka huko lazima zipite. Kwa hivyo koti na mahakama ikapitisha kwamba jina la Lonare litakuwepo, awe yupo asikuwepo, jina litakuwepo.
Naam. Asipo.
Kwa hivyo wafuasi wake walifurahi sana kwa ule uamuzi wa mahakama, wakajua kwamba mwisho wa siku watampigia kura Lonare. Lakini sasa ukweli na uchungu na simanzi ikaanza kuwapiga, kwa sababu wanajiuliza, sawa, tutampigia kura, je, tunajua hata yu wapi? Hatujui aliko, nini kinafanyika? Sasa wakati mmoja wakiwa watu wanaenda nyumbani kwake Lonare, walipata saa ya Lonare na viatu vyake karibu na njia ya kuelekea kwake, na hapo ndipo walipojua kwamba mambo si mazuri. Ndio wakajua kwamba huyu mtu katoweka. Kumbuka kuna Lombo ambaye ni mtoto wake Lonare, yule daktari ambaye tulimpata katika sura ya pili. Leo hii katika sura ya 4 alirudi kutoka ng'ambo, katika sura ya 5 alirudi kutoka ng'ambo. Sasa tunapozungumza, Lonare mtoto wake ambaye ni Lombo daktari yupo nchini Matuo, yupo, alirejea kusaidia baba yake, sasa yupo. Kwa hivyo sasa kwa wale vijana kuna Lombo, kuna Ngoswe na vile vile kuna Mashauri. Ngoswe na Mashauri ni watoto wake mzee Sagilu. Leo hii ni wandani wa karibu sana wa Lonare na wanamsaidia Lonare katika kampeni zake. Kwa hivyo Lonare ana watu wengi sasa hivi tunavyozungumza, wafuasi. Lakini wafuasi walifedheheka, lakini wakajitia moyo, wakasema kwamba wanaomba, wanapiga dua kwamba Lonare apatikane.
Apatikane.
Sasa wakati fulani wakizungumza, jamaa fulani, sauti fulani ilisikika katika wale wafuasi ambao walikuwa kule nyuma ikisema kwamba tunaanza kujitia fedheha bure tukisema kwamba Lonare atakuwepo, tungoje tusubiri, sijui tumpige kura. Tunajidanganya kwa nini? Tutapigaje mtu kura ambaye hayupo? Na je, tukimpiga kura na hayupo kabisa, tupate kwamba ni mtu ambaye hapatikani, itakuwaje? Sasa watu wakanyamaza kimya. Unajua mtu anaweza kuambia kitu ukaona na yenyewe nina matatizo mimi, sijui nitafanyaje.
Waanze kutafakari.
Lakini kidogo tena hamaki kapanda, akasema hapana, mbona wanaongea vibaya? Je, huyu ni mmoja wetu kweli? Anaweza tuambiaje kitu kama hicho? Kwa hivyo watu wakajawa na ghadhabu vile vile na hamaki, lakini walipogeuka kumtazama ama kumtafuta aliyesema hawakujua ni nani. Kwa hivyo hawakupata yule ambaye alisema. Lakini mwisho wa siku maandalizi yakaendelea. Siku moja, siku ambayo inafuata, kunradhi, si siku moja, Mzee Mangwasha pamoja na Mrima wakiwa nyumbani walikuwa wamesononeka sana, lakini Mrima aliamua kufanya kitu fulani. Alichukua watoto akapeleka Dangoni. Dangoni ni wapi? Dangoni ni nyumbani mashambani kwa kina Mangwasha, mahali ambapo baba yake mzazi ambaye ni babu sasa ya watoto anaishi. Kwa hivyo Mrima aliamua achukue watoto wawapeleke kule. Watoto ni Sayore na Kajewa, tuliwapata katika sura ya kwanza. Wakapelekwa Dangoni kwa sababu mama yake mzazi au wazazi wake wote wawili hawakutaka watoto washuhudie vurugu za kisiasa ambazo zilikuwa zinaendelea pale.
Kule
Vile vile hawakutaka watoto waone namna ambavyo hali hii ya Lonare kupotea imewalemaza na kuwapatia huzuni mwingi. Walikuwa na dhiki katika nyumba na masimango mengi sana. Kwa hivyo walivyotolewa wale watoto wakapelekwa kule, Mangwasha na Mrima wakawa wamebaki peke yao, lakini wanasoneka kila wakati. Kwa hivyo wakati fulani wakiwa tu pale wawili, mke na mume, wakawa wanazungumza. Mmewe akawa anasema, yaani Sagilu hivi leo anajitapa, anapiga kura, anajipiga kifua kwamba ashashinda uchaguzi. Ajabu ya mwanajeshi kuzungumzia ushindi wake kabla hata ya vita.
ya vita
Lakini wakasema Mangwasha alijipata kama amesema tu kwamba tayari ashashinda hata kama hajapigana. Lakini baadaye tena akajiuliza, ninasema nini? Ameshinda vipi? Hajashinda.
hajashinda.
Sasa wakati wa uchaguzi ulifika, kesho yake Kumbuka Lonare hajapatikana, uchaguzi umefika. Vyombo vya habari bado vinapeperusha habari tu kwamba kiongozi wa chama cha ushirika hayupo, hayupo, upinzani haupatikani, lakini kura ni leo.
Hapatikani,
Sagilu naye yupo kila saa, anaonekana anatabasamu, hana haraka, anasema hii nimechukua asubuhi na mapema. Sasa baadhi ya wafuasi sugu na kindakindaki walisema kwamba liwe liwalo, waenda kupiga kura. Kwa hivyo asubuhi ile foleni ilikuwa imejaa sana, na wanasema kwamba mtaa wa Majengo na mji wa Taria watu walijitokeza wengi kupiga kura, haswa Majengo. Majengo ni pale ambapo Lonare alikuwa akiishi. Vituo vya kupiga kura vya Majengo vilijaa wapiga kura sana asubuhi na mapema. Wengine tunaambiwa kwamba walikesha. Wale ambao wapo hospitalini walitolewa hospitalini kuletwa kupiga kura. Tunajua watu ambao wanafanya hayo maneno. Walitolewa hospitalini, ajuza wale wazee wakatolewa hospitalini wakaletwa ili wafanye nini?
akatolewa,
Wapige kura. Lakini wengine walikuwa wamekata tamaa, wakasema watapiga kura vipi kama kiongozi wao hayupo.
hayupo,
Mangwasha na Mrima pia waliamua waende wapige kura mapema, wamalizane na hilo swala, ndiposa waje waanze kufikiria masuala ambayo yanawakumba ya Lonare kufanya nini, kutopatikana.
kupotea.
Kwa hivyo walivyoamka asubuhi kwenda kupiga kura, wakapata foleni ni ndefu. Lakini akiwa nyumbani, kwa sababu kumbuka wote wamehama, hawapo kwao, wako kwa Lonare. Unajua kiongozi wakati wa kura, sababu boma yake ndio kama kila mtu.
Kila mtu yupo pale.
Sasa Lonare kwa sababu Mangwasha alikuwa karibu naye sana, ndio hapo nyumbani. Sasa wakati mmoja wakitoka nje hii asubuhi, kabla hawajaenda kupiga kura, wakitoka nje ya nyumba wakaona ni kama Mangwasha akaona ni kama anaota vile ama anaona nini. Aliona mtu ambaye anafanana na Lonare akiwa nje ya nyumba yake kabla hajafika kuboma. Lakini hazungumzi, amechoka, hawezi akaongea, ana damu miguu inakana kwamba ilikuwa inadungwa dungwa, haeleweki eleweki, na hali yake ya afya imedhoofika na hawezi akazungumza. Na alivyokuwa amesimama hivyo akaanguka chini. Na kulikuwa na wafuasi wengine wachache, kila mtu akawa ameduaa na kushangaza. Hamna aliyemkaribia kwa sababu hujui ametoka wapi, yupo katika hali ambayo haieleweki, hawezi akazungumza. Sasa watu waliogopa. Watu mmoja akauliza kwamba Sagura akauliza kwamba ametoka wapi huyu na mbona hawezi akazungumza, tutafanyaje? Lakini Mangwasha akasema kwamba huenda waliomleta hapa wakamwangusha hapa walijua kwamba atafanya nini, atapata usaidizi, tumkimbize hospitalini. Kwa hivyo wakamchukua Lonare wakampeleka hospitalini.
Peleka hospitalini.
Kumbuka Lombo mwanawe ni daktari mkubwa. Kwa hivyo pale hospitalini unaona mambo ni sadfa, sadfa inajitokeza pale. Kwa hivyo pale hospitalini akalazwa. Alafu walivyompeleka hospitalini na akalazwa, vyombo vya habari ikasambaa ile habari za dharura, ile inaitwa breaking news.
Breaking news, naam.
Kumbuka uchaguzi unaendelea, alafu watu wako nyumbani, lakini habari za dharura zimeshatoka kwamba breaking news, habari za hivi punde. Huwa mnafanya sana hapa, mnaipitisha kila wakati hapo, hata mtulii, unaipeleka, unaipinduza, unairudisha. Hiyo ni kazi ya Hiran sasa, anaipeleka kila dakika mbili, anaipitisha katika kiwango chako ndiposa ndio ujue kwamba kuna mambo fulani yanachipuka.
Ndio basi ufahamu vizuri yanachipuka, naam.
Kwa hivyo redio ikatangaza kila sehemu. Wale waliokuwa shambani wakilima na wanasikiza katika redio kwamba Lonare amepatikana, walikuwa wanaacha serema na jembe zao pale, wanatoka.
Kwenda sasa kupiga kura.
Watu wakajitokeza, wale ambao walikuwa wamekata tamaa wakatoka. Kumbuka tayari kuna wale ambao walikuwa wamesema wanapiga, kuna wengine walikuwa wametulia, wale wote sasa wakatoka. Na wakishatangaza hivyo ikakuwa kwamba ni rasmi kwamba Lonare yupo, lakini japo yupo katika hali ambayo haieleweki, hali yake ya kiafya si nzuri.
Hali yake hali yake.
Sasa pale hospitalini Mangwasha sasa wakakimbia kupiga kura. Wakaenda kupiga kura kwanza ndio warudi wamshughulikie nani? Lonare. Akapiga kura. Baada ya kupiga kura wakarudi. Lakini akiwa kule Mangwasha alikuwa anapiga simu akimpigia Lombo, akimuuliza nipatie habari za hivi sasa kuhusu mgonjwa, anaendelea vipi? Lombo akamwambia ametoka katika hali ya hatari, anaweza akazungumza. Hilo ndio alikuwa anataka. Anaweza akasema kitu, naam, hata ametutambua akajua mimi ni mtoto wake. Hilo ndio nilitaka. Lakini baada ya pale Mashauri pamoja na Ngoswe wakakimbia kumwona. Kumbuka Mashauri mtoto wake nani? Mzee Sagilu. Ngoswe ni mtoto wake Mzee Sagilu ambaye ni kama alikuwa na baba wawili, baba halisi na baba wa bandia.
Na baba.
Sasa baba wa bandia alikuwa ni Mtemi Yosilia. Leo hii anafanya nini? Anaunga mkono nani? Lonare. Sasa pale hao wawili watu wakakimbia wakaenda pale hospitalini. Ajabu ni kwamba maneno ya kwanza aliyosema Huyu Lonare si hata kuhusu mahali ambapo alikuwa na kitu ambacho kimfanyikia. Alimuona Ngoswe, akamuuliza Ngoswe swali. Aliuliza Ngoswe, je, wewe ni rafiki ya mtoto wangu Lombo? Akamwambia ndio. Akamwambia nataka kushauri kitu kimoja. Ninajua kwamba unalangua dawa za kulevya. Ninajua kwamba unauza dawa za kulevya na unashiriki biashara chafu sana. Na una pesa nyingi sana ambazo umepata kwa njia ambayo si halali, kwa sababu ya nafasi aliyokupatia babako. Na kushauri kwamba iwapo kweli wewe unanipenda na unataka niwe kiongozi wako na wewe ni rafiki ya mtoto wangu, naomba uache tabia hiyo, badilika. Kwa hivyo watu walishangaa, kwa sababu huyu mtu sana amekuwa mtu wa ajabu, anajua kila kitu, hamna mtu alimwambia, lakini anajua kila siri ya Ngoswe. Sasa Ngoswe aibu ikampata, akawa hawezi mtazama katika uso, anatazama chini tu, lakini alikubaliana na hayo aliyosema Lonare.
Na hayo
Akasema kwamba shida ni moja, wale watu ambao wanafanya nao kazi ni watu ambao wana nguvu sana. Kwa hivyo nikijaribu kuwanyamazisha ama mimi kutoka, wanaweza wakafanya kitu kibaya. Wanamiliki vyombo vya dola na ni watu ambao wana uwezo mkubwa. Lakini Lonare akamwambia mabadiliko haya yanaanza sasa hivi, uongozi utabadilika na tutawatumia sheria kuwapata, lakini wewe acha haya maswala, badilika. Akamwashiria daktari, akawashiria watoke ili wamwache mgonjwa apumzike.
mapumzike.
Sasa wakatoka hospitalini wote watatu, Mashauri, Lombo na nani? Ngoswe. Ngoswe ndio yule ambaye anauza dawa za kulevya, ambaye ni mtoto wake mzee Sagilu. Lakini wakiwa wanatoka wakashauriana, Lombo akamwambia Ngoswe kwamba tumekuonya tukakuasi uachane na haya maswala. Kumbuka hata kumbe baada yao kuwa marafiki na wakasema watamsaidia Lonare kuwa mtemi, bado kumbe alikuwa anaendeleza biashara zake. Sasa yupo katika sehemu hii ambayo haitaki maovu, lakini yeye anaendelea na uovu wake. Lakini nao marafiki zake wakamwambia kwamba acha haya maswala, lakini hawakusikia. Na hivi sasa ameambiwa na Lonare mwenyewe, akakubali kwamba ataacha haya maswala. Kumbuka watu wengi katika sehemu hii wameathirika na dawa za kulevya. Watoto wengi, vijana wengi wanakumbatia mihadarati. Ilipelekea kiasi kwamba Mangwasha alipofutwa kazi alianzisha shirika la kusaidia watoto ambao wanarandaranda mitaani na wale ambao wanatumia dawa za kulevya. Kwa hivyo Ngoswe akasema tunafaa tuanze kwanza kwa kusaidia kuweka tabasamu katika vijana. Dawa hizi zimeathiri watu wengi sana. Kumbuka yeye anajua zinasambazwa vipi.
Naam.
Kwa hivyo akasema kitu cha kwanza itakuwa ni kusaidia, tuungane na Mangwasha tusaidie kukomboa hawa vijana ambao wameingia katika dawa za kulevya. Kwa hivyo tayari tunaweza kuona maudhui na swala la mabadiliko.
Mabadiliko.
Mabadiliko inaanza kujitokeza pale. Hapo ndo mwanafunzi anafaa ajue kuna methali inasema mui huwa mwema.
Mwema.
Kwamba mtu ambaye amefanya maovu kwa maisha yake takriban nzima, leo hii ameanza kuona uzuri na manufaa ya kubadilika na kuasi tabia mbaya na kuwa mtu ambaye amenyooka. Sasa wakiwa wanazungumza hayo, kumbuka masuala mengine yanaendelea kama kawaida, kura bado watu wanaendelea. Sasa habari za hivi punde tena, Hiran tena kwa habari tena, breaking news tena kawaida, habari zinazotoka hivi punde ni kwamba Lonare yupo mbele anaongoza. Mtemi Lesulia, serikali tawala ni kama linashika mkia, linazama meli na inazama.
Zama sasa.
Mkewe Mzee Sagilu bado hajakata tamaa, aliendelea bado kumpatia mkono wa kumsaidia ngaa rafiki yake. Kumbuka sasa hivi hana uwezo, lakini amesema kwamba amwache rafiki yake ambaye ni Mtemi Lesulia. Sasa akiwa pale nyumbani, mkewe akamwambia habari za hivi punde zinaonyesha kwamba Lonare yupo mbele. Hakutaka kusikiza habari, akasema haiwezekani. Mtemi Lesulia hawezi akashindwa, atashindwa vipi na yeye ni mtemi? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Mkewe akaona huyu ni kama kichwa chake ni kibaya.
Kibaya.
Habari zipo kila sehemu, lakini yeye hataki kujua. Habari za mapema ni kwamba matokeo ya eneo bunge ikatoka wakati huo. Eneo bunge la Matango, Mamba wakili shupavu chama cha ushirika ashachukua eneo bunge la kwanza, Lonare ashachukua ya kwanza asubuhi na mapema. Ilikuwa kama wazi kama mchana na usiku. Kwa hivyo alipata kura pale. Sasa hivi tunavyozungumza, sasa ni mbunge.
Ndio hajaapishwa, lakini tushajua tuna mbunge tayari. Kwa hivyo ile mipango ya eneo bunge la Matango kuendea mzee Sagilu, kaburi la sahau.
Imegoma.
Lakini kumbuka Lonare vile vile bado yupo mbele. Wana eneo bunge wengi sana ambao walikuwa wabunge ambao walikuwa wamesimama ama walikuwa wanaania katika chama cha ushirika tayari wako mbele, na baadhi ya vituo ambavyo washatangaza mpaka matokeo wameshinda, lakini bado Lonare yupo mbele. Mtemi Lesulia ni kama mara hii mambo yake inaisha. Wakati Mbwashu alisikia hili swala la Lonare kuwa mbele. Mbwashu ni yule mwanadada ambaye walitaka kuchukua sehemu fulani kujenga mall fulani, yule mwanadada ambaye anafanya biashara. Huyu Mbwashu alivyosikia hivyo akajua ni kubaya, akaabiri ndege akatoka nje ya nchi akaenda ng'ambo, akapotea. Sasa wafuasi wa Mtemi Lesulia ambao wanajua kwamba walikuwa wanafanya maovu na sheria ingewaweka mahali pao, waliamua kuanza kutafuta njia ya kujikwamua, na njia ilikuwa moja, kutoka na kutafuta sehemu nyingine ya kufanya nini, ya kufanyia shughuli zao. Kwa hivyo Mbwashu akatoka akaenda. Ilipofika jioni, matangazo yakatolewa rasmi, Lonare alikuwa kiongozi mpya, alimshinda Mtemi Lesulia. Na mzee Sagilu hakuchukulia ujumbe huu kama ujumbe ambao ni wa kweli. Alikuwa anaishi katika kutokubali, amekataa kubali matokeo. Japo matokeo halisi na swala hali halisi ni kwamba tayari mzee Sagilu ameshinda. Mtemi Lesulia Konrad ameshinda. Baada ya pale akawa amekumbatia pombe, akaanza kunywa pombe. Ile wanasema kwamba pombe hupunguza mawazo. Nakumbuka alikuwa mgonjwa, daktari alikuwa amemwambia asionje mvinyo. Hakutaka kusikia daktari, akaamua kunywa pombe. Siku iliyofuata, hiyo jioni kwanza, kabla siku iliyofuata, wafuasi wa Lonare walijaa kwake kwa boma. Yeye ni mtu ambaye habagui. Yeye ni Mketwa wa kule wamemkandamiza sana, hakubagua mtu. Watu wote walikuja kwake, akafungua milango kwake, watu wakapika. Kina Mangwasha na kina Mbugulu walikuwa wanapika. Sherehe ikaandaliwa, watu wakasherehekea kila aina, watoto ambao ni mayatima, wale watoto ambao wanavuta gundi ovyo ovyo mtaani, kila mtu alikukaribishwa pale nyumbani na wakasherehekea. Kesho yake alifaa apelekwe katika ukumbi ili apeane hotuba yake ya kwanza. Kumbuka ni amedhoofika kiafya, bado ni mgonjwa. Sasa alienda pale na walinzi. Tayari unajua ukishakuwa rais mteuliwa unapewa walinzi. Kwa hivyo alipelekwa pale na walinzi. Leo hii maajabu, Mtemi ambaye anafaa kuja kama mtemi mgeni rasmi ni Lonare. Akipanda jukwani kuzungumza, watu ambao wako karibu na yeye akina Mangwasha, hao ndio watu ambao wanaamini sana. Kwa hivyo Mangwasha yule aliyefutwa na Chifu Mshabaha, mtu ambaye alikuwa tu ni hazili katika afisi, hao ndio wamesimama kando ya mtemi, kando na wale walinzi ambao wamepewa, hao ndio wamesimama kando yake. Ni kama mtu fulani sitaki kumtaja, ambaye siku hizi nasikia hata ukitaka kumwona rais lazima yeye akwambie kwamba sasa akuashirie kwamba unaweza ukamuona.
Mbona unamchokoza Sudi wewe?
Mimi sijataja mtu. Kuna jamaa fulani tu, gavana mzima anaomba, ananyenyekea, naomba unisaidie niongee na mkubwa. Akimwambia ni sawa, unaweza enda kumuona, unaenda. Sasa hao kina Mangwasha walikuwa hapo kando yake. Kina Mrima, kina Ngoswe. Sasa unaona Ngoswe mtoto wake Mtemi Lesulia tena yupo kwa serikali. Hao ni watu sijui wanafanyaje kazi mbili. Amekuwa kwa serikali dhalimu muda mrefu, tena serikali mpya hii tena yupo.
Yupo
Yaani yeye hata wao toka nje ya serikali.
ya serikali.
Sasa katika hotuba yake, hotuba aliyotoa Lonare ilikuwa hotuba ya kupigiwa mfano nchi nzima. Alizungumzia masuala mengi atakavyobadilisha nchi, atakavyotoa na kuvunja ukabila, akazungumzia vijana kupewa nafasi za kazi na ajira, akazungumzia swala la ufisadi ambao ulikuwa umekithiri, na akasema kwamba wale ambao walifisidi nchi wote watachukulia hatua, na hakukomea pale. Akasema serikali hufanya kazi na serikali nyingine, atafanya kazi na nchi ambazo watu wametorokea kule, wachukuliwe warudishwe, ndiposa wajibu mashtaka ya kuvuja pesa, Na makosa ya jinai yote ambayo washawaifanya. Kwa hivyo kina Mbwasha ambao walikuwa wametoroka wale walifaa watafutwe na serikali za kule warudishwe huko, na akasema kwamba yeye halipishi kisasi na mtu yote. Ni muda sasa wa kura umeisha, tufanye kazi, tuendeleze nchi. Hata hakuambia watu nani alimteka nyara na alikuwa wapi, nani walitaka kumuua, mbona alipigwa, mbona alitoweka. Hakuzungumzia, lakini akazungumzia jinsi ambavyo atakwamua taifa la Matuu. Na mwisho kabisa, Mangwasha akahakikishia watu kwamba hotuba aliyotoa Lonare ni hotuba ya kiongozi shupavu, sio hotuba ya kisiasa, na ana imani kwamba kila kitu ambacho alisema alisema kutoka moyoni mwake, haikuwa hotuba. Kwa hivyo safari ya kugeuza nchi ya Matuu imeanza rasmi, na inavyoanza rasmi, na sisi pia tunamaliza safari ya mtiririko wa Nguu za Jadi. Tutaanza pia rasmi kuanza kuangalia maudhui. Safari ya kuanza kuchambua kitabu inaanza rasmi.
Rasmi. Asante mtazamaji, mimi nimefurahi, najua pia vile umefurahi. Mwelekezi wangu Hiran Mugaisi alikuwa anafuatilia kwa undani kabisa ya matukio yote yaliyokuwa yakiendelea. Baada ya kutamatisha mtiririko, basi mtazamaji, tutakuwa tunaanza uchambuzi wa ndani. Kutamatisha upande wako mwalimu, manake muda wetu vile vile umetamatika.
Kutamatisha ni kwamba karatasi ya tatu nataka iwe ni fahari kwa kila mwanafunzi. Wanafunzi waanze kupata alama za juu katika karatasi ya tatu, na inawezekana. Sasa hivi tupo hapa kukuhakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Wale ambao wamekosa kipindi, kila wakati tunasema fuatilia kipindi, tafuta kurasa za YouTube, kurasa za Facebook. Iwapo una swali, maoni ama mapendekezo, waweza kunipata katika nambari ya simu 0712366932, 0712 366 932, au katika barua pepe oderowitbrian@gmail.com. Mtandao wa kijamii naitwa Brian Witkins, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, mtandao wa X. Tukutane kipindi kijacho, sina la ziada.
Asante sana mwalimu Witkins Brian, asante vilevile mwelekezi wangu Hiran Mugaisi. Mtazamaji, tupatane wikendi kesho kuanzia saa 4 hadi saa 6 kamili kwenye kipindi.